Mimi kwa majina naitwa Twaha Ngwambi, ni kaimu mtendaji mkuu wa Cambiasso Sports Management na Cambiasso Sports Center. Tumekutana hapa leo, tunampeleka kijana wetu Omary Abasi Mvungi, anaondoka kwenda Uingereza kwa ajili ya kwenda kwenye kambi ya kujifunza ya Denis Wise ambaye ni mtu ambaye tuko naye kwa muda mrefu. Nakumbuka kipindi cha mwaka jana tulimpeleka kijana mwingine ambaye safari tulipata nafasi ya kumpeleka huyu hapa. Huyu bwana anakwenda kwa ajili, yuko under 18. Kwa hiyo anakwenda kule kwa miezi 6 ili kusudi kuweza kujizoesha kwa kusubiri aweze kuja kusajiliwa. Kwa hiyo atakuwa Uingereza kwa muda wa miezi 6. Amepatwa na ndugu yetu Louis Frederick kutoka Rainbow Sports ya Marekani, ambao wao ndio watu ambao tunashirikiana nao.
Kwa majina naitwa Omary Abasi Mvungi, ni mchezaji wa Cambiasso Sports Center na nimepata fursa hii ya kwenda nchini Uingereza kwa ajili ya special program kwa ajili ya kuniandaa kucheza professional mwakani. Ningependa kutanguliza shukrani kwa management yangu, wazazi na watu wote ambao wamekuwa wakinisupport katika kipindi chote ambacho nimekuwa nikicheza kwenye kituo chetu cha Cambiasso Sports.
Pengine unajisikiaje sasa kwenda Uingereza kwa ajili ya hiyo miezi 6 kujifunza, na ukifanya vizuri, bila shaka una nafasi kubwa ya kusalia huko huko na kupata timu ambayo itakufanya ubadilishe pia maisha yako na ndoto zako kuzitimiza za kucheza nje ya Tanzania?
Naweza nikasema kwamba maandalizi mazuri yamekutana na fursa. Hivyo nachokiona mbele ni mafanikio na ya ndoto ambayo nilikuwa nikiiota kila siku na kufanya kile ambacho nimekuwa nikikipenda.
Hizi fursa huwa zinakuja mara chache sana. Fursa imekukuta wewe, unaenda sasa nje ya nchi. Kitu gani ambacho kinakiliki kichwani kwako unachoenda kifanya? Kuna vijana wengine walienda kidogo mazingira yako mazuri kwao, ambazo ni sababu nyepesi sana. Umejifunza nini kutoka kwao na kitu gani unaenda nacho kipya kichwani mwako?
Siwezi kusema kwamba nina kitu kipya au vipi, lakini naomba niseme tu kuwa muda ndo utakao zungumza.
Kuna changamoto kubwa ya vijana kwenda nje na kwenda kwa ajili ya kutimiza ndoto zao, lakini wakifika kule wanajisahau, lakini pengine wengine wanarudi nyumbani na hawajapata mabadiliko faida zozote za kile ambacho wameenda kwenda kufuata. Hii kwako unawaahidi nini Watanzania ambao wanatamani kuona kama Samatta ujai ama wachezaji wengine ambao wapo nje?
Ninachoweza kusema ni kwamba naomba support, ni support tu kutoka kwa mashabiki, kwa maana kwamba ya maombi na kuendelea kushirikiana tu, sina kingine tofauti.
Bado kijana mdogo sana wewe. Baada ya mazoezi kuweza kumalizika hizo trial, pengine klabu ya ndoto zako.